Kwa jina naitwa Eleki Ketagoli, ni afisa usimamizi wa fedha kutoka taasisi ya TEITI au taasisi ya kuhamasisha uwazi na uwajibikaji katika sekta ya madini, mafuta na gesi asilia. Taasisi yetu hii iko chini ya Wizara ya Madini, ina kazi kubwa ya kuhamasisha uwazi na uwajibikaji katika sekta za madini, mafuta na gesi asilia katika nchi yetu. Taasisi yetu ilianzishwa 2009 baada ya nchi kuingia kwa hiari kabisa katika umoja unaoitwa EITI. Umoja huu makao makuu yake yako Norway, una kazi kubwa ya kuhamasisha uwazi na uwajibikaji katika rasilimali madini, mafuta na gesi asilia kwa nchi mbalimbali. Baada ya kujiunga katika umoja huu 2009, tumeweka wazi taarifa zetu mbalimbali za takwimu za malipo na mapato kupitia sekta hizi kwa miaka mfululizo miaka 12, kwa maana ya kwamba kuanzia mwaka 2008 hadi 2020. Katika taarifa zetu kuna taarifa mbalimbali. Taarifa ambazo zinashiriki katika ripoti zetu ni haswa ni taarifa za kulinganisha malipo ya makampuni ya madini, mafuta na gesi asilia na mapato ya serikali katika nchi yetu. Hivyo hivyo taarifa zetu pia zina taarifa mbalimbali za kuhusu masuala ya ajira, masuala mbalimbali ya ushirikishaji wa wazawa katika sekta ya madini, mafuta na gesi asilia. Nitoe wito tu kwa wadau mbalimbali na wananchi kwa ujumla kusimamia taarifa zetu za TEITI ili basi waweze kuona takwimu na taarifa mbalimbali za sekta hizi za madini. Vile vile nitoe wito pia kwa wananchi waliopo mkoani Geita watembelee pia katika banda letu la TEITI iliyopo katika banda la Wizara ya Madini ili basi wajifunze na tuwaelimishe jinsi ya kutumia taarifa hizi kwa manufaa ya nchi na nchi kwa ujumla wake. Nashukuru sana.
Moja tu, TEITI mko nyuma kwa kiasi gani kwenye utoaji wa taarifa?
Hapana mheshimiwa, tuko nyuma sana. Sasa hivi tunaandaa na mchakato wa kuandaa ripoti yetu ya 2020 2021.
Na itakuwa tayari
Ya mpaka mwaka huu Desemba itakuwa tayari mheshimiwa.
Basi kila la heri.